Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ni kweli Travis Scott na Kylie Jenner wamefunga ndoa kwa siri. Hili limekuwa gumzo mtandaoni kutokana na picha aliyoiposti Kylie Jenner mwenyewe via Insta story akionyesha mkono wake kushoto, huku kwenye kidole kukiwa na pete mbili zenye madini almasi, huku moja ikitajwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 4950. Hii inaitwa Cartier Love Ring na nyingine ni The Ledger Love Wedding Band yenye thamani ya dola 7300. Zote hizi ni pete za ndoa. Hii imepelekea watu kuamini huenda wawili hawa wamefunga ndoa kwa siri, na hii sio mara ya kwanza kuhusishwa kwa penzi hao kufunga ndoa, kwani mwaka 2018 pia Kylie Jenner alionekana akiwa na pete ya ndoa ambayo alikuwa design kwa ufupisho majina Travis Scott, yani Jacques Webster, jina halisi la msanii huyo. Wawili hao kwa sasa wana watoto wawili tangu wathibitishie umma kuwa ni wapenzi tangu mwaka 2017 na kupata mtoto wa kwanza wa kike aitwaye Storm, na kisha mwezi uliopita mwaka 2022 kupata mtoto wa pili wa kiume aitwaye Wolf Webster.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Msamaha wa Trump kwa rapper Kodak Black aliyepaswa kutumikia miezi 46 jela mwaka 2020 kabla aliyekuwa rais huyo kuachia madaraka nchini Marekani ilimfanya rapper huyo kuwa na imani na Donald Trump. Mwaka jana mwezi Novemba, kupitia Twitter alisema kuwa anamshukuru sana Trump kwa msamaha kutokana na kesi iliyokuwa ikimkabili kuhusu kudanganya kwenye nyaraka muhimu ili kumiliki silaha kinyume cha sheria, na kusema kuwa inabidi Trump arejee tena madarakani. Sasa imeripotiwa kuwa wawili hao wamekutana wiki hii kwenye beach ya Trump itwayo Mar-a-Lago Club, na mtu aliyewakutanisha ni Ray J ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana wa kibiashara na aliyekuwa rais huyo Donald Trump, licha ya kuwa haikuwekwa wazi ni nini ambacho Kodak Black na Trump walikizungumza, lakini Trump ameonekana kuwa energetic sana kupitia video hiyo ambapo walipokutana na Kodak Black kwa mara ya kwanza.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Ni April 3 mwaka huu, tuzo za 64 za Grammy zitafanyika huko Las Vegas, na kwa sasa waandaaji wa tuzo hizo wamekuwa wakitoa listi ya wasanii watakaotumbuiza kwenye sherehe za ufanyikaji wa tuzo zenyewe, na mpaka sasa wasanii wa mwanzo waliokwisha kuthibitishwa ni BTS, Lil Nas X, Jack Harlow, Osborne pamoja na Bryan Carrier. Sasa Rapper The Game amesema ya kuwa Kanye West alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wangetumbuiza kwenye tuzo hizo, ila waandaaji, yani Recording Academy, wamemwondoa kutokana kuwa mshereheshaji wa tuzo hizo ni Trevor Noah, na kwa kuwa Kanye alikuwa akimshambulia sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, kipindi ambacho aliwajumuisha pamoja na Kim Kardashian na mpenzi wake Pete Davidson kabla ya IG kumzuia kwa muda kwa masaa 24. So hii ni kama sababu ya kutotaka kuwakutanisha wawili hao, yani on stage Trevor Noah pamoja na Kanye West, licha ya waandaaji hao kutokusema lolote kuhusu hili. The Game aliyesema hayo mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai ni kama Grammy wanaiua culture rap kwa kumwondoa Kanye West kama mtumbuizaji.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Kama mashabiki walivyokuwa wameidiwa na Nicki Minaj juu ya ujio wa ngoma mpya aliyoshirikishwa na Coi Leray, hatimaye imetoka siku ya jana Ijumaa, single inaitwa Brick Brick, na humu Nicki Minaj amepay tribute kwa marehemu DMX na Pop Smoke, kuelezea ukaribu wake na tajiri Jeff Bezos na Tyler the Creator. Baada ya wimbo huu kutoka Vacation and Association, Nicki Minaj amesema kwamba kwenye nyimbo sita ambazo alikuwa requested kuwa featured, hii ni moja kati ya kazi ambayo aliipenda sana na kuamua kuifanya kwa heshima. Brick Break, Nicki Minaj akiwa ameshirikishwa na Coi Leray.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Leo Machi 19, tarehe na mwezi kama huu mwaka mmoja uliopita, msanii Justin Bieber aliacha albamu yake ya sita kwenye career yake ya kimuziki 12 Justice, ikiwa na tracks 17 kwa wasanii walioshirikishwa mundani ni Troy Boy, Benny Blanco, Bim, Chance the Rapper, The Kid Laroi, Dominic Fike, Giveon, Daniel Caesar na kutokea Africa Burna Boy. Eleza kuhusu albamu hii ilitoka chini ya Def Jam Records, huku mpaka sasa ikiwa imefikisha streams zaidi ya bilioni 4.5 upande wa Spotify, na kwenye tuzo za Grammy za 63 ilikuwa nominated kwenye kipengele cha Album of the Year, na hits ambazo zilipatikana humo ndani kupitia album hii ya Justice ni Peaches, Holy, Lonely pamoja na Ghost. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.